Ladies and gentlemen, from red corner, introducing to you Ahmed Pelembela. Please welcome to the ring, Ahmed.
Unatafuta lawama sele sele, mbona kama unalana sele.
Ahmed Pelembela huyo. Pambano hilo la nane usiku huu wa leo, pambano la welterweight round 6 kati ya Ahmed Pelembela dhidi ya Pelembela, anatokea kule kwa kocha Kinyogoli Ilala, Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam pale Ilala Boma.
Kutoka blue corner, please welcome Fikiri Salum.
Na huyo Fikiri Salum akipanda ulingoni sasa.
Ukimtaka
Fikiri Salum dhidi ya Ahmed Pelembela, ambapo majaji ama refari wa pambano hili,
Thank you. Asante. Kutoka red corner, Ahmed Pelembela. Blue corner, Fikiri Salum. Referee John Chagu. Pambano la round 6, super welterweight. Hii ni vita ya Dar es Salaam na Zanzibar. Hii ni vita ya Tanzania bara na visiwani. Baada ya round 6, nani ambaye ataibuka mshindi? Live kupitia ZBC. Tusogeni karibu mabondia, tumsikilize referee wakati huo second
refari wa pambano hili John Chagu akiwa anawaita kati na kuwapa maelekezo mawili matatu kabla ya pambano kuanza, na akiwaamuru wasaidizi watoke nje ya ulingo kabla ya pambano kuanza rasmi.
out, second out. Six round of super welterweight. Round 1.
Round ya kwanza hiyo, tuone kati ya Ahmed Pelembela kutokea Kinyogoli Foundation pale Boma Ilala, Dar es Salaam dhidi ya Fikiri Salum.
Kama ni mchezaji wa Kinyogoli basi inaonyesha tutaona pambano zuri kidogo, lakini naona mbona au ndo tuseme ndo wanaanza
Ndo mwanzo huo.
mwanzo eh?
Pelembela ni huyo aliovalia bukta nyeusi yenye kacha nyeupe na michirizi ya bluu pembezoni mwake, huku Fikiri ni huyo aliovalia bukta nyeusi kabisa.
Sana sana jana hawa. Na
Kwa haraka haraka tu huyu Ahmed Pembela amecheza bout jumla 8 na ameshinda 4, amedraw 2 na amepoteza 2. Kwa hiyo ile tunayoshuhudia itakuwa pambano lake la 9 sasa. Tuangalie nini atakifanya. Ataongeza mchezo wake wa kushinda kwamba ni watano au atapoteza kwa mchezo wa tatu kupoteza au wa tatu kudraw. Tuangalie.
inategemea, tutaona kitakachotokea hapa, lakini mara nyingi mimi nakuwa siamini sana kwamba mtu unaambua kwamba ana nyota tatu, nyota nne ni bingwa, lakini mwisho wa siku nafikiri tunaweza tukashuhudia knockout hapa.
Ngoja tuone,
Ni mapema mno.
unadhani inaweza ikatoka kwa nani?
Anaona huyu mwenye bukta nyeusi ni mtu ambaye anawinda sana kidevu na kidevu chake yule bwana amekiacha wazi. Kwa hiyo kuna hatari katokea hivyo.
Fikiri.
Ahmed Pembela anafanya hivyo kwa sababu ana advantage kwamba ya kimo ni mrefu. Kwa hiyo anakaa ni mbali ili avizie zile tunaita counter punch.
Okay.
Utamwona ni hivyo muda wote yuko out of the guard position kwa maana hiyo, maana anavizia aweze kushambulia akiwa mbali. Wakati huo Fikiri anapitia wakati mgumu, ana force aweze kum-off huyu Ahmed Pembela ili aweze kuweza kupata hizo uppercut.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Mwisho wa round ya kwanza.
Wametoshana nguvu, hakuna hata aliyemwelemea mwenzie. Ngoja tuone raundi ya pili itakuwaje.
Watu wanasomana mchezo, ngumi bila kusomana mchezo hamwezi mkacheza. Lazima msomane ni ujue utafanya nini.
Pelembela, niwakumbushe tu, Pelembela alicheza pambano lililopita hapo pale Ubungo Plaza na Ali Suluhu dhidi ya Pitbull, na alicheza pambano kule Mwanza akapoteza. Na pengine inaweza kawa hii ndio pambano ambalo anataka arudishe status yake.
Na kwa muono wako nafikiri vipi, anaweza akapata au akapoteza? Kama
Raundi ya kwanza hapo naona wote, hakuna yoyote ambaye amemwelemea mwenzie ama yoyote ambaye ameonekana kumdhibiti mwenzie. Wametoshana nguvu. Ngoja tuone kwenye hii raundi ama raundi zinazofuata itakuwaje.
And second out. Second out of the ring.
Naona masekando yake hajatumia nguvu sana kumwelekeza, na imani alichoelekezwa before amekifanyia kazi.
Round ya pili.
Kwa hiyo ni kuendeleza tu alipoishia.
Piga jabu yake ile, anamalizia right Pelembela. Hivi vyote visiki vimekutana. Wazoefu kazini. Wote wanaonekana wanaviziana.
ni katika dalili za ujuzi, kila mtu anatumia udhaifu wa mwenzie ndio anapiga. Ni
Hususan Fikiri Salum anaanza mbwembwe mapema mno.
Fikiri ananyumbulika pale.
Yeah. Na tulimuona hata mara kadhaa anaenda kushambulia akiwa ana dunk.
Pelembela ameshambuliwa, ameona akimbie kituo cha polisi.
hapa nina wasiwasi mimi, knockout inaweza ikawa mapema sana. Knockout inaweza ikawa mapema sana.
Pelembela anaruhusu ngumi, imekuwaje?
Ila nyingi zilikuwa zimepotea, zikufika kisawasawa. Light ingekuwa zimefika kisawasawa ikawa on target, tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Hakutulia Fikiri,
Yeah, for sure. Na imani anaweza akajutia sana kupata nafasi kama ile.
akaichezea.
Yeah. Maana mpinzani alishamweka kwenye kamba na alikuwa anashambulia vya kutosha, lakini haikuwa ngumi sahihi moja kwa moja kumaliza pambano.
Mwisho wa round ya pili.
Raundi ya pili hiyo ya pambano imemalizika kati ya Ahmed Pelembela na Fikiri Salum. Raundi ambayo ilionekana Pelembela ameshambuliwa ama amezidiwa kwa raundi za kwa dakika ama sekunde za mwishoni. Tuone wasaidizi wake wameng'amua nini.
Lakini wewe umeonaje raundi hii?
Kama nilivyosema hapo, Pelembela alionekana kupokea ama kuruhusu ngumi kadhaa kutoka kwa Fikiri.
Mimi naona si kuruhusu, isipokuwa alizidiwa, na kama angekaza kidogo tu basi KO ingepatikana, kwa sababu mwelekeo ulikuwa ushapotea.
Second out. Second out of the ring.
Saidizi nje ya ulingo tayari kwa ajili ya raundi ya tatu.
Round ya tatu.
Huyu jamaa
Pelembela dhidi ya Fikiri Salum.
Fikiri Salum ni mtu ambaye ana change. Kuna muda unamkuta southpaw position, kuna muda unamkuta ana stance ya orthodox. Kwa hiyo ni mgumu sana kumdefine. Yaani ukianza kumzoea kwenye orthodox anakupeleka kwenye southpaw, ukianza kumzoea kwenye southpaw anakupeleka kwenye orthodox.
Kuniambia hatabiriki.
Ni ngumu kumsoma kuweza kumkadiria kwamba uende na punch gani sasa hivi. Unaweza ukajiandaa left, mwenzako kajaa right. Kwa hiyo ni ngumu, unamkosa kabisa.
Pelembela anaonekana kashazidiwa, hana tena skills, anarudi tu nyuma na anatupa ngumi ili mradi katupa.
Hii ngumi nafikiri itaisha knockout.
Hiyo ni amekubali kuingia kwenye mchezo wa Fikiri Salum kwa maana ya piga ni kupige, wakati yeye ana advantage ya urefu kama alivyoanza mwanzoni. Ingekuwa anatembea na zile counter punches anakaa nyuma. Kuna mmoja pale amedondosha, ametupa gum sheet, mouth guard pale amedondosha. Sijajua ni nani pale kati ya Fikiri Salum au Ahmed Pembela.
Nilivyotabiri ndo vile vile kwamba hii game itaishia knockout. Niliona mapema.
Pambano limemalizika. Pambano limemalizika.
Mimi nililiona mapema hili na ndio maana nimeambia knockout hapa ipo, hili halimaliziki. Au unaona vipi?
Inaweza kuwa, ila pia inaenda kwa wakati mbaya sana kwa Ahmed Pembela kwa sababu mechi zake mbili za mwisho hajafanikiwa kupata ushindi. Ali ya kwanza ya pili kutoka mwishoni alipoteza ya Ubungo
Ubongo Plaza pale dhidi ya
Ladies and gentlemen, katika pambano la Super Welterweight round 6 kati ya Ahmed Pelembela dhidi ya Fikiri Salum, mshindi kwa technical knockout round ya tatu, dakika ya kwanza sekunde ya 38 ni kutoka blue corner, Fikiri Salum.
Plaza, na ile nyingine nafikiri ni Mwanza aliyokatoa sare. Hii pia anakuja
Mwanza na amesuluhu pale Ubongo Plaza na sasa anapoteza tena.
Thank you. Tupo live kutoka Amani Complex Indo, Zanzibar, usiku wa mtata mtatuzi.
inakuwa pambano lake la tatu.
Pambano la ngapi kupoteza?
Baada ya pambano ambalo nitaliita yatasalia mapambano matatu kuelekea main bout dhidi ya Hassan
Jumla inakuwa pambano lake la tatu kupoteza.
Walimu wake wana kazi kubwa sana ya kumwelekeza, kwa sababu hii hali niliona tangu mwanzo.
Mwakinyo kutoka Tanzania na Elvis Ahorgah from Ghana. Ladies and gentlemen, are you ready?